Na chochote tutakachokizungumza kuanzia sasa kitatumika kama ushahidi mahakamani.
Hivyo una akili kweli wewe? Ushasema dada yangu, mimi nawezaje kumua dada yangu?
Maelezo yote utatolea kituo cha polisi. Tafadhali naomba tuondoke.
Kwanza mimi siwezi kuongea na wewe, mimi naongea na wakubwa wako. Ushanifahamu? Nipe hapo namba ya mkubwa wako niongee naye nimalizane naye.
Wewe unaita dharau, si ndio?
Sio dharau, siwezi kuongea mimi na watu wadogo kama nyie. Hii
Pita tuondoke. Hayo maelezo utatolea kituoni.
si wewe vipi, niache bana.
Ondoke.
Naomba achana mimi. Yaani mama, yaani dada, tangia nirudi kwanza hajaja kunipokea. Anijali, yeye ni wanaume, wanaume na yeye. Yaani mwanao hana hata msimamo kwa kweli.
Niko tayari kuwafanya chochote, niko tayari hata kwa vita. Leteni mbanga zenu muone.
Sasa wewe dawa yako ni moja.
Hawaniwezi, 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 nimenyongolota, hawaniwezi. Kanyaga kanyaga we, kanyaga kanyaga, kanyaga kanyaga, hey, kanyaga kanyaga. Nasema hivi, huyu ni wangu, hakuna anayeniweza mimi.
Usijitikise, kaa hivyo hivyo. Weka silaha chini. Weka silaha chini. Mikono juu. Simama juu, simama juu. Chukua silaha, chukua silaha.
Usimchezee chatu. Oh, chatu we. Sema nyoso. Usimchezee chatu. Oh, chatu we. Sema nyoso. Fiona, najua uko hapa. Njoo tu tuongee Fiona. Fiona, nimejitahidi sana kutubu. Nimetubu katika roho na kweli. Nimetubu ndani ya nafsi yangu na nimetubu mbele ya Mwenyezi Mungu ili uweze kunisamehe. Pengine nimetubu katika kiwango ambacho wewe unaona bado, lakini mimi tayari nimetubu Fiona.
Roki, katika watu ambao niliwapenda, wewe nilikupenda sana. Na unalijua hilo Roki. Ila kama hilo ulilonifanyia Roki ni mazito sana, magumu. Nilishindwa kuibeba ndani ya moyo wangu. Nilijihisi hata aibu kupita mbele za watu. Nilikuthamini Roki. Ulichotaka nilikupa, ila ulikuja kunilipa mabaya. Labda mimi ndo mwenye kosa. Niliforce mimi kuwa na wewe ili hali ulikuwa unipendi. Na wewe mpaka leo hujafa ni kwa sababu nilikuwa nakupenda. Ila masharti yangu hujatimiza Roki.
Ai. Ai, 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 ai. Nilijua utakuja tu. Alafu mimi nashangaa mnanifuatilia mimi wa nini? Ikiwa nafsi yako ilitumwa kwa ajili ya kumwangamiza Loki na nafsi ya yule mwingine ilitumwa kwa ajili ya kumwangamiza Tujei na nafsi hii ilitumwa kwa ajili ya kuniangamiza mimi. Hivi sasa niko nayo humu ndani, nimeifungia, maana yake nimefunga nayo ndoa. Sasa nyie mnanisumbua wa nini?
Tumekuja kumtoa mwenzetu. La sivyo, Father Genge, tutakufanya kitu kibaya sana ambacho utakuja kujutia katika maisha yako yote.
Ai. Ai, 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 ai. Kitu kibaya.
Hamna kitu kibaya ambacho unaweza ukakifanya kwangu na kikawezekana, kwa sababu hujatumwa kuniangamiza mimi. We pilipili sio yako, inakuwashia nini dada? Si ndio ukapambane na mambo yako. Mimi huyu ninaye na simuachii, kwa maana nimeshafunga naye ndoa.
Sasa unaforce tukupe laana ambayo tulikuwa hatuhitaji. Nakupa laana hii. Nafsi yako wewe itatangatanga maisha yako yote bila kuonekana hapa duniani. Maana sasa umezidi.
Oya we, oya silence bwana, silence bwana, msinitishe hivyo bwana. Mimi sina kosa lolote la kusema nyinyi mniadhibu. Kawaadhibu ambao wamekukosea na ambao uliwakosea kwa nafasi yako na kwa nafasi yao. Hebu achana na mimi wewe.
Laana hii ninayokupa Father Genge, nafsi yako ikabaki kutangatanga katika hii dunia bila kuonekana na mtu yoyote.
Ya wewe, twende wewe, unaenda wapi wewe?
Siwezi kukataa kwamba nilikukosea. Ni kweli nilikukosea Fiona. Ni kweli nilikufanyia vitu vibaya ambavyo havistahili hata kusikika na jamii kwa jinsi ambavyo nilivyokufanyia. Naumia sana, na katika siku ambayo natamani kuifuta kwenye maisha yangu, ile siku ambayo nilikufanyia kile kitendo. Naomba msamaha wako Fiona. Naomba msamaha wako ili na mimi nafsi yangu iweze kuishi kwa amani. Najuta. Nimetubu katika kila njia. Lakini kama unaona sistahili kuwa hapa na msamaha wangu hujaupokea, mimi nimekubali uichukue roho yangu Fiona, ili roho yako iwe riziki.
Rocky, sasa sina budi kukuchukua na kuondoka na wewe.
Kwenda wapi Fiona?
Hii ni lazima Rocky.
Upo chini ya ulinzi kwa kesi ya kumuua dada yako, na chochote tutakachokizungumza kuanzia sasa kitatumika kama ushahidi mahakamani.
Hivyo una akili kweli wewe? Ushasema dada yangu, mimi nawezaje kumuoa dada yangu?
Maelezo yote utatolea kituo cha polisi. Tafadhali naomba tuondoke.
Kwanza mimi siwezi kuongea na wewe, mimi naongea na wakubwa wako. Ushanifahamu? Nipe hapo namba ya mkubwa wako niongee naye nimalizane naye.
Wewe unaita dharau, si ndio?
Sio dharau, siwezi kuongea mimi na watu walio kama nyie. Hii
Pita tuondoke. Hayo maelezo utatolea kituoni.
si wewe vipi, niache bana.
Tuondoke.
Naomba achana mimi.
Pita huko tuondoke.
Naomba uniache.
Tuondoke.
Niache.
Shika.
Naomba uniache.
Mimi naona mwenzetu ajishughulishi kabisa kutoka kwa yule binadamu. Sasa kwa nini unasema hivyo? Hata hivyo Father Genge nimembadilisha kuwa nafsi isiyoonekana kama Kaini alivyomuua mdogo wake Abeli. Na itakuwaje kwa mwenzetu? Nafsi zao zitabaki kutangatanga tu bila kuonekana na bila madhara yoyote hapa kwa binadamu yoyote. Sawa. Sawa.
Acha tuende tukapumzike. Basi tukapumzike, maana kazi yetu tushaimaliza.
Yaani kwa kweli nashukuru sana. Nashukuru kijana mpaka tulipofika hapa. Nashukuru, sio kazi ndogo.
Ndio.
Yaani nimekaa nimewaza sijui ningerudishaje mali zangu. Lakini umepambania.
Ndio.
Kijana umepambania sana. Na una moyo.
Asante.
Nakushukuru sana.
Nakushukuru sana kwa ushirikiano wako, kwa sababu kama isingekuwa ushirikiano wako mimi nisingekamilisha hii kazi. Ulinipa ushirikiano wako na mimi nikafanya kazi kwa bidii, ndio mpaka sasa hivi tumeweza kukamilisha kazi hii.
Sawa.
Kwa hiyo nimefanya kazi kwa sababu mimi ni askari na mimi jukumu langu pia ni kulinda raia pamoja na mali zake. Kwa hiyo nilifanya hivyo kutokana na kazi yangu ninavyotaka. Kwa hiyo sio kwamba tu kwa sababu wewe ni bosi wangu, hapana, nilifanya hivyo kwa sababu pia ni raia kama raia wengine.
Mimi nimekushukuru. Yaani umefanya kazi. Nikasema kwa sababu nataka kumuua mwanangu. Nikasema hapana, lakini ni moyo wako umepambania.
Ndio.
Yaani nakushukuru sana. Nakushukuru mpaka yani nimewaza nikakaa nikasema nichukue hata zawadi kidogo, hata kama ni kidogo, lakini naona kama kidogo ni kikubwa, nikupatie. Ambayo kidogo itakuridhisha.
Amna
Sio kubwa, sio ndogo, iko size ya kati.
Umewaza mpaka zawadi kweli?
Nimewaza zawadi, kwani nisiwaze zawadi? Mpaka hapa nilipofika, Mungu mwenyewe ndio anajua.
Asante sana. Asante sana.
Mwanangu, sikutarajia kama utakuwa na mijengo hii magari. Hey.
Mdogo wangu, maisha ndo yalivyo.
Da kweli.
Siku zote wa juu ipo siku atashuka chini na wa chini atakuwa juu.
Da kweli.
Kwa hiyo usishangae mtoto mdogo kama mimi namiliki hizi mali. Migari.
Sema blaza. Yaani wewe tulikuwa nakaa kijiweni huku sasa hivi unamiliki migari, minyumba. Unawaka.
Ni kweli mdogo wangu. Ila licha ya yote kwamba nimekabidhiwa hizi hati za nyumba, gari, lakini kuna kitu kama vile nakikosa hivi.
Umekosa nini tena blaza? Maki una minyumba, migari.
Nilitarajia siku moja nikiwa nikabidhiwa mali hizi nisherekee.
Blaza, ya Mungu mengi ya kuku mayai. Hiyo mipango ya Mungu, mipango ya Mungu haina makosa blaza.
Ila ni kweli. Kwa sababu wewe mdogo wangu upo, nitaenjoy na wewe, tutafurahi na wewe. Tumepambana sana kurejesha mali za baba yangu.
Da kweli blaza.
Au nikupeleke mjini ukaangalia tinta tinta hivi mwanangu.
Sina mambo yangu hayo.
Ingia basi nikufundishe hata kuendesha gari.
Ulilia kimya chumbani, ukaficha makovu kwa kicheko kidogo, wakasema umesamehe, ukakubali kwa kichwa, moyo ukasema hapana. Kivuli cha kisasi kinanitembea nyuma, kama sauti ya mbali inanijibu huruma. Nasema nimeacha, roho inanivuta tena. Kivuli cha kisasi nitakwepa